Siku ya leo, siku ya Jumamosi ya Septemba 8 ya mwaka 2024, moja kati ya taarifa ambayo bado hadi hivi sasa inaendelea kuchukua nafasi na kuripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini ni kuhusiana na taarifa inayomhusisha mjumbe wa sekretariat ya Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu Chadema ndugu Ali Mohamed Kibao. Leo hii mapema ameripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini kuwa amefariki dunia na mwili wake ukiwa umetupwa katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ambayo kwa sasa imekuwa ni taarifa kubwa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki imeweza kuwaibua viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini pia viongozi wa kidini, viongozi pia wa serikali kuu, lakini pia viongozi wa mashirika mbalimbali ya umma, mashirika ya kiserikali na mashirika binafsi, kwa pamoja wakiungana na kukemea vitendo vya utekwaji vinavyoendelea nchini Tanzania, na baadhi ya watekwaji wanapatikana wakiwa wamepoteza maisha na wengine hutoweka kabisa bila kujulikana walipo. Taarifa ya kifo cha Mohamed Ali Kibao imeleta simanzi kubwa kwa familia yake, ndugu jamaa na marafiki, lakini viongozi mbalimbali wa chama cha Chadema, lakini pia viongozi wa vyama vinginevyo na hata kwa serikali kuu, lakini pia bila kuwasahau wa Tanzania wameguswa na tukio hili la kiunyama ambalo limeweza kumtokea Mohamed Ali Kibao. Taarifa hizi za masikitiko pia zimeweza kumfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia ameonyesha masikitiko yake kwa kuguswa na kifo cha Mohamed Ali Kibao na pia ametoa tamko kuhusiana na taarifa hii. Dr. Samia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja kuchapisha chapisho lake, lakini pia amepeleka mkono wa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao wameguswa na kifo cha Mohamed Ali Kibao. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Dr. Samia alianza kwa kuandika: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema ndugu Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho na familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi, na serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya ukatili vya namna hii. Na huo ndio ujumbe ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha hisia zake za kuguswa na tukio hili la kiunyama ambalo limemtokea ndugu Mohamed Ali Kibao. Na kwa mujibu kile ambacho amekiandika Rais Dr. Samia ni kwamba tayari jeshi la polisi limeshaanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hili kwa lengo la kuweza kuwabaini wale wote ambao walifanya tukio hili la kiunyama kwa kumteka ndugu Ali Mohamed Kibao na kisha kumfanyia ukatili hadi kuweza kupelekea umauti. Na kwa mujibu wa Freeman Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, leo hii amefunguka alipokuwa akiongea na waandishi wa habari na kusema baada ya mwili kufanyiwa uchunguzi kwa kina ni kwamba mwili wa marehemu umeweza kushambuliwa kwa vitu vyenye ncha kali, lakini pia umemwagiwa tindikali, hali ambayo ilipelekea mateso makali kwa marehemu na kisha kupoteza maisha. Niendelee kukukumbusha mwanafamilia wa Mshindo TV, kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani pamoja na taarifa za matukio kila siku na kila wakati.